Aliponileta duniani alikuwa na kujifikiria na wewe.
Yariko irakwiyumvira nawe. Nzova ku isi narakoze ibyo nahamagariwe kugukorera byose mu izina rya Yesu.
Nitatoka duniani nimefanya vile ambavyo nimeitiwa kukutendea vyote kwa jina la Yesu.
Ndakunda cyane ukwezi kw'icenda.
Napenda sana mwezi wa 9.
Mu kwezi kw'icenda itariki 21
Mwezi wa 9 tarehe 21 ndipo nilipita na okoka.
niyo naciye nkizwa. Itariki 28 z'ukwezi kw'icenda
Tarehe 28 mwezi wa 9 ndipo hiyo roza ilianza.
niho iyi programe yatanguye. Itariki 30 z'ukwezi kw'icenda
Tarehe 30 za mwezi wa 9 ndipo kanisa la Sabaoti limezaliwa.
niho ishengero rya Sabaoti ryavuka. Muri kuno kwezi kw'icenda
Katika huyu mwezi wa 9 ni mwezi wa celebration.
ni ukwezi kwa celebration. Muri kuno kwezi kw'icenda nari nkeneye gutanguza kampuni
Katika huyu mwezi wa 9 nilikuwa nahitaji kuanzisha kampuni itatumikisha watu wengi duniani, italipa pesa nyingi kuliko fasi pengine pote.
izokoresha abantu benshi cyane ku isi, izohemba amafaranga menshi kurusha abantu bose. Imana ibahezagire cyane.
Mungu awabariki sana.
Itariki 29 z'uku kwezi
Tarehe 29 huyu mwezi tutafanya celebration ya mwaka,
tuzogira celebration y'umwaka, kuko azoba ari kuwa Mungu.
kwa maana itakuwa ndio siku ya Inga.
Hama itariki 30,
Alafu tarehe 30, kwa sababu itakuwa ni siku ya kwanza,
kubera ko azoba ari kuwa mbere, tuzoca tugira umunsi mukuru dusangira ibinyobwa n'ibiribwa.
tutafanya sherehe, tuchangie soda na chakula.
Muri iyi minsi iri imbere
Katika hizi siku ambazo ziko mbele,
aho nshobora kwinjira mu mwiherero,
mahali ambapo nitaingia pasi ya kujificha,
ariko nizera ko ishengero uzobandanya ryaguka mu rugezo ruteye ubwoba.
lakini nikiamini kwamba kanisa litaendelea na panuka kwa kiwango cha kutisha.
Ndakwifurije kuzoba ngaha ku munsi wa kane.
Na kutakia kuwa hapa siku ya 4.
Abajene barashinze intahe mu magrupe yabo,
Vijana wameshuhudia katika makundi yao wakisema vile ambavyo Mungu amewatendea.
bavuga ibyo Imana yabakoreye, barashoboye kubivuga mu minota itatu itatu.
Waliweza kuvizungumza kwa dakika tatu tatu.
Tuzofata abajene nka 10
Tutachukua vijana kama 10 wawaambie kile ambacho Mungu ako anafanya katika maisha yao.
bababwira ivyo Imana iriko irakora mu buzima bwabo. Ku wa kane ku mugoroba, jeunesse yavyumvise, tumira abantu benshi bavuga ukuntu bari mu byaha,
Siku ya 4 jioni, Jeunesse imevisikia. Alika watu wengi, wanasema jinsi walivyokuwa katika dhambi, wanasema siku tulikutana,
bavuga umunsi twahuye, bavuga ibyo banyiyumviriye ko bakimbona,
watasema jinsi vile ambavyo walinifikiria waliponiona, watasema pia uzima wanao kwa siku ya leo.
bavuga ubuzima bafise uno munsi. Tumira abantu benshi bumve ko bigishoboka
Alika watu wengi usikie kwamba vinawezekana,
yuko umusambanyi ashoboye guhinduka,
ya kuwa mzinifu anaweza akabadilika, wavuta bangi wakabadilika, na wamasikini pia wamebadilishiwa nyakati.
abanywarumogi barahindutse, n'abakene barahinduriwe amateka. Ku munsi wa kane rero muzoba muri ico gikorwa.
Siku ya 4 sasa mtakuwa mko katika hiyo kazi.
Umunsi wa kane w'indwi ikurikira
Siku ya 4 ya wiki ya kufuata
niho nzoba ninjiye mu isi iboneka n'abantu.
ndo nitakuwa nimeingia katika ulimwengu ambao unaonekaniwa na watu.
Nzoza nteruye ibintu kanaka,
Nitakuja nimenyanyua vitu fulani.
nzoza nteruye ibintu kanaka,
Nitakuja nimenyanyua vitu fulani.
izoba ari début ya celebration,
Itakuwa ndiye mwanzo wa celebration.
kuko twebwe tuzofata kuri uwo munsi
Kwa maana sisi tutachukua kama ndiyo siku, itakuwa anniversary ya pili ya hii programu ya Need Power.
ari anniversaire ya kabiri y'iyi programme Need Power. Hama kuwa Mungu izoba ari anniversaire ya mbere y'ishengero.
Alafu siku ya Inga itakuwa anniversary ya kwanza ya kanisa.
Nzosohoka nje mu anniversaire,
Nitatoka nikija kwa anniversary tu, lakini mimi sitoi masoda.
ariko je sintanga amafanta, nzosohokana kumugurura abantu mu izina rya Yesu.
Nitatoka na kumtoa watu katika kwa jina la Yesu.
Imana ibahezagire cyane.
Mungu na awabariki sana.
Imana iriko irantegura mu buryo buteye ubwoba,
Mungu yuko ananiandaa kwa kiwango cha kutisha mpaka nyuma ya maanniversaire nitaongeza kufundisha somo
ku buryo inyuma y'ama anniversaire nzosubira kwigisha icigwa cyitwa détecter les sources.
inasema détecter les sources.
Nshoboye kugukorera deliverance,
Naweza nikakufanyia deliverance,
ariko utamenye source yaho byavumbutse,
lakini kama haujui source ya pale ambapo vimetokea, unabakia unatourner.
ukaguma uturna. Nzovyigisha kuva mu ntango z'ukwicumi kugeza ku mpera z'umwaka.
Ndavifundisha toka mwanzo wa mwezi wa 10 mpaka mwisho wa mwaka.
Hazokoreka amadelivrance ateye ubwoba.
Patafanyika madelivrance ya kutisha.
Nimba hari deliverance yabohoye mami wanyu,
Kama kuna deliverance ilifungua mami wenu, ni hiyo Détecter les sources.
niyo détecter les sources. Ndizera yuko nawe uzokwakira ibyawe mu izina rya Yesu Kristo.
Naamini kuwa pia na wewe utapokea vyako kwa jina la Yesu Kristo.
Tuzoba turiko turabigisha
Tutakuwa tuko tunawafundisha jinsi unaweza ukafanya utafiti, ujue kilichokufunga, ujue na jinsi kinaweza kikakuacha.
ukuntu wogira amatohoza, umenye icyakuboshe, umenye n'ukuntu cyo kurekura. Nimba ari icigwa nubaha,
Kama kuna somo linaliheshimu, Détecter les sources naipenda zaidi.
détecter les sources ndayikunda cyane. Ni mu byigwa nahejeje kwigisha nanje ndabohoka.
Ni katika masomo na mimi nimemaliza kufundisha nikafunguliwa.
Imana ibahezagire cyane.
Mungu awabariki.